Umejiandaa kumpokea VANILLAH Januari hii? Kama bado basi jipange, lakini kama tayari, hii ni habari njema kwako kwa sababu VANILLAH anakuja na kazi yake mpya. Ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram, VANILLAH kuna posti ameiweka masaa kadhaa yaliyopita, na posti hii inaashiria ujio wake mpya, ikiwa ni kazi yake ya kwanza kwa mwaka huu. VANILLAH ameshare cover ya ngoma yake, alafu ngoma hii inaitwa Sijazoea. Baada ya kushare cover hii kwenye caption, VANILLAH imeandika remember this date, tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024. Sijazoea itakuwa available in all digital platforms. So leo ni tarehe 17. Sijazoea inatoka tarehe 19. Bado siku moja tu unakwenda kupata kazi mpya kwa VANILLAH. Hakuna ubishi kwamba VANILLAH ni msanii mwenye uwezo mkubwa sana, uandishi, sauti. Binafsi ni miongoni mwa wasanii ambao wanawakubali kweli kweli, au sio? Sasa katika posti hii ukislide hapa, slide ya mwisho, ameshare kipande kifupi cha video kikimuonyesha naimba hii kazi yake mpya. Nitakuachia usikie kidogo kile ambacho tarehe 19 VANILLAH anakwenda kuwapa mashabiki wake.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah. Miko kushika mkono uligoma kabisa, kumbe wenzangu pembeni hadi kiuno wanakushika. Nilipokukisi mdomo kwa kinywa ulitapika, mapenzi ulofanya pembeni hadi mkojo wakakulisha.
Unatoa lini hiyo?
Hapo ndo nikamini kwako upendo hauna maana, naye kupenda sote twende mbele, ndiye unenirudisha nyuma. Najinyima nampa fedha anadai mi mshamba na chuna. Kweli unapotenda mema mara nyingi faida hakuna. Nilipozana imani yangu ya kutaka nife kama shujaa, nikiamini bora nishibe sumu kuliko kufa na njaa. Sikujali alofanya mimi nikiamini atabadilika. Hatimaye amekuwa sababu kwangu furaha imetoweka. Chapa miko kushika mkono uligoma kabisa, kumbe wenzangu pembeni hadi kiuno wanakushika. Nilipokukisi mdomo kwa kinywa ulitapika, mapenzi ulofanya pembeni hadi mkojo wakakulisha.
Unatoa lini hiyo?
Hapo ndo nikamini kwako upendo hauna maana, naye kupenda sote twende mbele, ndiye unenirudisha nyuma. Najinyima nampa fedha anadai mi mshamba na chuna. Kweli unapotenda mema mara nyingi faida hakuna. Nilipozana imani yangu ya kutaka nife kama shujaa, nikiamini bora nishibe sumu kuliko kufa na njaa. Sikujali alofanya mimi nikiamini atabadilika. Hatimaye amekuwa sababu kwangu furaha imetoweka. Chapa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.